Ukianzia katika jimbo la Kusini mjini Bukavu, ikiwemo msimamizi wa wazalendo katika jimbo la Bukavu akiwa ni Mheshimiwa Folk Mike. Familia yake zaidi kama dadake ameonekana kutekwa na mwanaye kutokana na kuwa na familia na ndugu huyu ambaye amezidi M23 katika tarafa ya Walungu.
Hizo familia sasa hivi zikikamatwa zinapelekwa wapi kwa taarifa za awali?
Hili swala halijafahamika. M23 inapokupeleka haitangazi na kupeleka sehemu gani, na wala hatujafahamu inadhamiria nini, na tujui kama labda simu imeshapigwa kwa mheshimiwa ambaye ni ndugu na familia hiyo kujua kwamba itatoka jibu gani zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata familia za wale ambao wamejiingiza kwenye lile jeshi la wazalendo nazo zinatekwa?
Baada ya Mheshimiwa Folk Mike wameanza kukimbiza ndugu zao na kila mtu kutafuta, na kiasi kwamba wananchi wa Jamhuri zaidi wazalendo wameweka tishio kusema kuwa nao watapambana hadi hatua.
Mwenyewe kiongozi wa M23 Corneille Nangaa yupo makao yake makuu ni Goma au ni Bukavu?
Kwa hivi makao yake zaidi tunavyochukulia ni Goma.
Kuna hizi taarifa kwamba bia za Rwanda zinauzwa katika maeneo hayo ambayo sasa yanashikiliwa na M23, na hata zamani ulikuwa wakati mnavuka kuelekea Rwanda mlikuwa mnatumia vibali, lakini kwa sasa hivi sio hivyo. Hili linazidi kuwa kubwa kiasi gani siku hadi siku?
Sema kuwa kinywaji ama bia kutoka Rwanda kwenda Kongo ilikuwa ni haramu, ilikuwa haipiti mpakani, lakini kwa sasa Bukavu tunaona zinatapakaa.
Fedha za Rwanda zinatumika au bado mnaendelea kutumia za Kinshasa?
Bado tunatumia za Kinshasa, Bukavu and Goma, lakini za Rwanda hazitumiki hapa.
Wazalendo hivi majuzi walitisha kwamba wangeanzisha mashambulizi makali kukomboa mji wa Bukavu. Juhudi zao hizo zimefikia wapi?
Juhudi ni kiasi kuwa wao hawaamini kushika silaha tu kwamba ndo wapambane vita, bali wana dhamira zao pia za kushika nafasi ya kusema kuwa wao wana dawa zao za kutumia kusipopigwa risasi ama kuingiwa na mapanga. Wakachukua hatua ya kujiandaa kiasi cha wiki moja. Bado tunasubiria wiki moja ikimalizika tujue maamuzi itakuwa nini.
Na hawa wazalendo mara nyingi wanatumia mapanga au silaha za jadi kushambulia, au nao pia sengine wanatumia silaha kali nzito za kijeshi?
Wazalendo wameamua kushika silaha zilizotoka nchini Russia kama msaada kutokana na makubaliano ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kwa wiki iliyokatiza, helikopta ilishuka katika tarafa ya Mwenga na kufikisha silaha pande zile na madawa, na baada ya kupewa madawa ndipo walitoa kauli kuwa watajiandaa sasa wiki moja kidawa ili waingie vitani kukomboa mji wa Bukavu.
Naam, kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikichipuka kwamba Rais Felix Tshisekedi amekuwa akitaka kuingia mkataba wa uchimbaji madini na Marekani ili kubadilishana silaha kutoka Marekani. Hizi taarifa pengine wananchi wa Goma wameshaanza kuzisikia, na kama wamezisikia maoni yao yanakuwa ni yapi?
Sema taarifa zilipotoka nje, wananchi wengi basi waliamua kujua hatua ya kutamani kushikiliwa tena nafasi ya demokrasia ya Kongo, maana hakuna mwananchi ambaye anataka kuwa katika hali iliyokuwa sahihi ya vita zaidi.
Kwa hiyo ni kama hili swala la ushirikiano kati ya Marekani na Kongo wananchi wengi wamelifurahia, sivyo?
Ipo, lakini nahisi kwamba inaweza kuwa ni tishio kwa M23 kama itakuwa inaoga kwa Marekani itakuja kupambana vita hii, inaweza kuwa na wasiwasi kwa M23.
Kuna hizi taarifa za tetesi ambazo ikulu ya rais wa Angola imetoka mapema leo kwamba huenda M23 ikafanya mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kinshasa. Watu katika maeneo uliopo Bukavu, nadhani bila shaka taarifa wameshaanza kuzisikia. Wana maoni gani?
Kwa hiyo hapa watu wote wanasubiria kuongea na serikali ya Kinshasa, maana 23 kesi ikikubali kwamba itaongea na Kinshasa, wanakubali kusikia matokeo yatakuwaje, bali wanatarajia kusubiria uhuru na amani.
Serikali ambayo imeteuliwa na Corneille Nangaa hapo Bukavu, majukumu ya kila siku inayoyafanya ni yapi? Maana tumesikia kwamba watu wanasema sasa njaa inaenda kukaribia. Pengine wanachukua juhudi gani M23 pamoja na utawala wao waliouweka hapo?
Wao wanatumika kama inavyofaa, lakini mabadiliko naweza sema haipo, na la pande zimoja zimoja naweza sema kuwa wameanza kuweka ulinzi kama 23, maana kutokana na usalama mdogo uliokuwepo, na hapa bado matokeo yanazidi kupungua, ijapokuwa vitu vingine serikalini havijakaa sawa kutokana zaidi na msimamo wa benki haijakaa sawa.
Tuna taarifa kwamba wazalendo walikimbia maeneo ya Kamanyola. Kamanyola kwanza ina umbali gani na Bukavu, na pengine hizi taarifa za wazalendo kushindwa kwenye mstari wa mbele wa vita zimekaaje?
Kamanyola kwa gari unaweza kufanya kama masaa mawili kwa kutembea, Na kwa hiyo kwa kurudi nyuma ilionekana kuwa wamedhibitiwa M23 kutokana na pande pia za tarafa ya Mwenga na Walungu walizidi kudhibitiwa na kuuawa zaidi, na watu wameanza kuhisi kutokana na usimamizi wa mheshimiwa mbunge ambaye pia ni msimamizi wa wazalendo pale tarafa la Walungu Fok Mike, kutokana na kuua M23 wengi zaidi pale Walungu, yawezekana ndio sababu ya kuteka hadi dada yake.
Kiongozi wa wazalendo kwa sasa ni nani?
Katika pande za mji wa Uvira, Fizi, kuna mbunge ambaye ni ya Kutumba, pia ni jeshi, ni askari, na Bukavu pia kuna Mahesh, na bado kuna Fok Mike ambaye naye ni mbunge katika serikali ya Demokrasia ya Kongo.
Serikali ya Kigali imesema kwamba yenyewe inaimarisha usalama maeneo ya mpakani ili kutoa mbali kabisa kitisho ambacho kinawezekana kutoka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wakati huu ambapo unasema Wakongomani wanaweza kuingia Rwanda bila vibali, pengine hatua gani ambazo zinachukuliwa na serikali ya Kigali kuhakikisha usalama wake?
Kwanza Kigali ingekuwa kwamba inajiwekea ulinzi, isingetoa hatua ya kusema kwamba mkongomani asivuke tena kwa kitambulisho cha CEPGL. Angesema mwananchi yeyote awe nakuja na kile kitambulisho cha zamani cha CEPGL, ndio ingekuwa usalama zaidi. Lakini kutokana na kwamba wananchi waanze kuvuka na kikadi kile cha kawaida cha zamani, ni kiasi kwamba watu watapita wengi pale.
Biashara vipi kati ya hii miji ya Bukavu pamoja na Goma? Bado biashara kati ya nchi hizo mbili na Rwanda inafanyika?
Bukavu na Goma wamezidi kushirikiana kibiashara, maana meli zinaenda na kati meli zinaenda, biashara vinatoka Bukavu na kwenda Goma, lakini vimepanda gharama sana na kiasi kwamba vingi havipatikani.
Vipi kwa upande wa biashara kati ya miji hiyo ya Bukavu pengine hata na Goma na taifa la Burundi?
Burundi hapa sasa hivi mpaka na Burundi imezibwa. Ikiwa imezibwa, biashara havifanyiki Burundi na Kongo.
Nani kafunga hiyo mipaka kati ya Burundi na Kongo?
Baada ya Burundi kuona wananchi wamezidi kuwa wengi sana, yani makimbilio zaidi yamekuwa Burundi. Burundi labda ilihisi kwamba wahasi wanaweza kuingia, baadhi ya wananchi wanaoingia nchi yake.
Waasi wa Red Tabara.
Ndiyo.
Hawa waasi wa Red Tabara, kama ambavyo pengine serikali ya Kigali imekuwa ikisema kwamba wale waasi wa FDLR wamekuwa wakipigana sambamba na jeshi la Kongo FARDC, pengine na kuna taarifa zozote zinazoeleza kwamba hawa waasi wa Red Tabara nao wanapigana mkono kwa mkono na waasi wa M23?
Kwanza nianze kwanza upande wa Burundi. Mkono wa Burundi ilikuwa imeshikamana sana na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuhusiana hawa wahasi, labda kwangu sijafahamu hili swala.
Mara mwisho wakati tunazungumza tulipata visa vya ujambazi kuongezeka katika mji wa Bukavu na hali ya utovu wa usalama kuzidi kuonekana kila siku, hali inayopelekea vifo na mauaji ya kila usiku. Hali kwa sasa ikoje? Bado ni hali ya mashaka ama utawala mpya wa M23 umezidi kuchukua hatua za kurejesha hali ya utulivu, hususan kupokonya hao majambazi wenye silaha?
Naweza sema katika hili swala kuanzia kipindi M23 imeshika mji wa Bukavu, jana ni siku ya kwanza sijapata mauaji ya mtu aliyerindimwa risasi katika mji huu.
Na kwa mji wa Goma hali ikoje?
Mji wa Goma wao ni day by day, siku kwa siku mauaji yanazidi
Kwa maana hiyo unataka kusema pia kuacha hao majambazi ndani ya miji hiyo ambayo imeshikwa na waasi kwa sasa, kuna watu ambao wanaanzisha upinzani dhidi ya waasi wakiwa katika hiyo hiyo miji.
zaidi. Mauaji yanapotokea ni kutokana na wizi unaotoka kwa wananchi waliotoka magereza, maana gereza zote zimevunjwa katika miji hizi, na wajambazi hao walipotoka gerezani wakajua kwamba wanajua silaha na silaha zilikuwa zimetupwa kiholela, inabudi wapambanie hali yao ya wizi.
Kama gereza zimefunjwa kwa sasa hivi, hali ya magereza ikoje baada ya M23 kuchukua udhibiti katika maeneo hayo?
Kwa hivyo kikamatika kwa kosa zaidi kama ujambazi, hawana gereza, ni kuchomwa.
Utawala wa M23 hauna gereza?
Hamna gereza yoyote. Ukikamatwa pande hizi kwa hali ya ujambazi ni kupigwa moto, kuisha habari.
Tuliona mara mwisho polisi zaidi ya 2000 hivyo wakitangaza kujiunga na M23. Hata vituo vya polisi sasa vipo kweli wakati huu?
Walipelekwa majifunzoni na kwa sasa hawajarudi, kiasi kuwa vituo vya polisi vyote viko empty, viko wazi, wala hamna mtu.
Usalama katika miji hiyo unasimamiwa na nani kama watu wameenda mafunzoni?
Naweza sema ilikuwa iko katika mikono ya 23 na naweza sema pia ni wachache au wako wengi kiasi kwamba wanaweza kujaza vituo vya polisi vyote ili kuweka Usalama.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakikamatwa wanaenda kushikiliwa katika vituo vya polisi kwa sasa.
Hamna nafasi, hamna nafasi. Ndio maana wananchi wenyewe wanachukulia hatua ya kusema kwa ukikamatwa unachomwa moto ili wamalize hatua hiyo, maana hakuna jeshi na hakuna sehemu ya kufunga mtu.
Sawa, sasa kama kumekuwa kuna uchache wa M23, wazalendo wanashindwa nini kuingia sasa kwa ajili ya kukomboa mji huo wa Bukavu?
Wana uwezo ndio walivyotangaza, lakini wakasema kwamba kuna kitu wanachokiandaa. Kitu hichi tunakisubiria tujue ni kitu gani.
Jeshi la Burundi ni kama limerudi nyuma, na taarifa ambazo zimetoka sasa hivi kutoka Bujumbura ni kwamba maafisa wa usalama wa Rwanda pamoja na Burundi wanaongea katika hali kama ya kupatana hivi ili kufungua tena mpaka baina ya Bujumbura na Kigali. Hatua hii inapelekea kama ni wanaenda kuelewana. Sasa wanajeshi wa Burundi bado wanaendelea kupigana upande wa Kongo au wameamua kurudi nyumbani?
Hata Burundi inukuu jambo lolote, lakini wakongomani wote wanajua kwamba Burundi ilikuwa inashikamana sana na wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwasaidia, kiasi kwamba wanajeshi wa Burundi walipoona karibuni wahasi wanakaribia karibu mipaka za Burundi, ilibudi wanajeshi wa Burundi warudi nyumbani kwao kulinda mipaka zao, wasilinde nchi ya watu kati yao inakaribia kuvamiwa.
Kwa maana hiyo ni kwamba wanajeshi wa Burundi sasa hivi hawapo mstari wa mbele wa mapigano, sivyo?
Ndiyo.
Jeshi la Kongo FARDC lenyewe baada ya kurudi nyuma kwa sasa hivi liko wapi?
Wamebaki mikoa iliyokuwa na usalama kama vile mkoa wa Kalemie, Lubumbashi na Kindu Manyema.
Huko ndo wanakoshika doria kwa sasa.
Ndiyo, na makazi makuu ya government wa Jamhuri Demokrasia ya Kongo katika jimbo la Kusini Bukavu, sasa hivi government inakaa katika jiji la Uvira mpaka na Bujumbura.
Mkoa wa Kivu Kusini bila shaka una wilaya zake. Wilaya moja hapo ni pamoja na Bukavu ambao ndo kama makao makuu ya mkoa wa Kivu Kusini. Wilaya nyingine katika mkoa huu wa Kivu Kusini ziko chini ya udhibiti wa nani mpaka sasa?
Miji, naweza sema jimbo la Bukavu zaidi. Katika jimbo la Bukavu kuna miji iliyokuwa sahihi kama miji mitatu, miji minne. Jiji kubwa ni jiji la Bukavu. Jiji la pili linaweza kuwa Uvira. Jiji la tatu inaweza kuwa Kamituga. Jiji na katika yale majiji shika jiji kubwa tu, jiji la Bukavu.